Of course mimi ni mchungaji najitegemea pia. Mimi sio, I mean, sio mchungaji, mimi ni pastor ninayejitegemea. Mimi kabla sijakuwa mwanamuziki, mimi nilikuwa mtoto mtakatifu, nilikuwa mtumishi wa kanisa, nilikuwa nasoma ukatekista. So roho wa Bwana yuko ndani yangu and pia nasoma masomo ya upasta vile vile. Sifikiri kuwa pasta, lakini nafikiria kuifanya kazi ya Mungu mpaka nitakapoonja mauti. Haijalishi sio kwenye karakta yangu kwa sababu ni mwanamuziki, lakini pia mimi ni mtumishi wa kanisa langu, mtumishi wa kanisa nasali pale St. Peter, na mara nyingine pia zamani nilikuwa nasali Azania Front, lakini baadaye nikaja nikabadilisha nikakuja Katoliki nikaa nasali St. Peter. Kwa hiyo kazi ya Mungu nitaifanya mpaka mwisho wa mauti, lakini mimi ni pastor najitegemea. Uje pastor sio lazima uvae joho au usimame kanisani. Ni pastor kujitegemea na kuokoa vizazi vingine vilivyopotea kwenye dini ya Mungu na kumrudia Mungu. Na nampenda Mungu and that's why ndio maana unaona post mambo mengi ya Mungu. Lakini pia nimebarikiwa vitu vingi. Ni msanii, naimba, natunga na watungia watu pia na wanafanikiwa. Kwa hiyo kikweli ufalme huu ndio maana kuta muda mwingi namrudishia na Mungu shukrani kwa sababu sione cha kumlipa. Yaani watu wengi wamepewa sauti lakini hawana taaluma ya kutunga. Kwa mimi nimebarikiwa vitu vingi, ndio maana unaona mara nyingi namkumbuka Mungu. Karama nzuri sana ambayo amenipatia. Nafikiria kufungua kanisa na nitawapa watu waliendeshe. Mimi mwenyewe nitakuwa labda muasisi ambaye nimetengeneza hiyo ajira. Lakini ni vitu ambavyo vipo, unajua kazi ya Mungu, hamna mtoto ambaye kutenda kazi ya Mungu akabisha au akapinga. Kwa hiyo siku Mwenyezi Mungu akinijalia, ndoto yangu moja ni kutengeneza kanisa na watu nikaona wanasali kwenye umati ambao nitakuwa nimewekeza hela yangu kwa jasho langu, afu watu wanamwabudu Mungu kupitia mimi pale. Nitafurahi sana. Sio lazima mkoani, popote. Nitaangalia japokuwa kwenye asilimia 75 naangalia mkoani pia kwa sababu Dar es Salaam makanisa yamejaa mengi. Mkoani watu wengi wanampenda Mwenyezi Mungu na unakuta nafasi ndogo. So nitaangalia popote pale ambapo karakta yangu itaangukia, nitafungua na nitafurahi sana Mwenyezi Mungu pia akiniongoza kwenye hilo litimie.